Ya miaka yangu mitatu tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye idara yetu ya habari, na mafanikio hayo yanapimwa na wateja wetu, kwa maana mashabiki wetu, lakini hata sisi wenyewe tukikaa tukifanya tathmini tunaona tumefanikiwa kwa kiwango gani. Cha kwanza ukitazama Simba bado tumeendelea kuwa klabu namba 2 kwa kufuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Nimeikuta hiyo rank tukaiboresha kwa kushirikiana na wenzangu, na bado tukaendelea kuwa club namba 2 barani Afrika kwa kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni klabu namba 1 Tanzania kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii, ambalo kimsingi ndiyo eneo letu la kazi. Kwa hiyo hii ku maintain hiyo status ya ubora ni kazi kubwa ambayo tumeifanya. Lakini kama haitoshi, tumeendelea kuboresha kutoa taarifa kwa wakati na kutoa taarifa zenye usahihi. Lakini kama haitoshi, kuzilinda taarifa zisizokuwa rasmi kwenda kwenye jamii. Naposema taarifa isiyokuwa rasmi ni taarifa ambayo bado haijakuwa tayari kwenda kupelekwa kwa walaji wetu. Hiyo ndio kazi yetu ambayo tumefanya. Japo kuna changamoto ya taarifa kupenya kwa sababu watu wanazitafuta sana, lakini kwenye idara yetu tumefanikiwa pakubwa kuhakikisha kwamba mpaka taarifa itakapokuwa tayari ndio iweze kufika kwa jamii. Na nyingine ndio hiyo kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa, natoa taarifa kwa wakati. Na kusema kweli mitandao yetu pamoja na idara yetu ya habari imekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuhakikisha kwamba taarifa inawafikia watu kwa wakati. Tunayo Simba app ambayo ndiyo app bora zaidi Afrika Mashariki kwenye upande wa app. Hakuna timu nyingine yoyote ambayo ina app ambayo iko sustainable kama ilipo Simba app. Ziko app zinaanzishwa, zinakufa, zinaanzishwa, zinapotea, lakini kwa Simba app imekuwa ni channel muhimu sana kwa upande wetu. Na ndio maana haishangazi kuona mtu yuko tayari kulipia shilingi 2000 yake kila mwezi kwa sababu ana uhakika wa kupata taarifa taarifa rasmi kupitia Simba. Kwa hiyo kusema kweli ndani ya miaka hii miwili yako mafanikio makubwa ambayo tunaweza kujivunia, na changamoto hazikosi. Changamoto zipo za hapa na pale ambazo changamoto huwa tunazifurahia kwa sababu zinatupa nafasi ya kukua zaidi.